Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, mambo ni fresh, mambo ni poa. Bwana, karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds, na habari kubwa iliyotufikia this time now ni kuhusiana na msanii kutoka katika kundi ama group la Wasafi Media, wanajiita ama anatambulika kwa jina la Zuchu, ambaye ni msanii mwenye mahusiano ya kimapenzi na mkurugenzi wa Wasafi anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. So habari kubwa ni kwamba Zuchu bwana ameweza kununua Range kutokana na mkwanja wake mwenyewe. Umeona? Ikumbuke alikuwa na gari ambalo alikuwa amenunuliwa na Diamond Platnumz kwa ajili ya masuala ya usafiri na kitu kama hicho. So this time bwana, kwa sababu ya mkwanja wake ameweza kuingiza mikwanja kutokana na shows na vitu vingine mbalimbali. Umeona, pamoja mbali na malipo ambao analipwa na Wasafi. By the way, so this time bwana Zuchu amefunguka kuweza kununua Range na akawa anajaribu kuifanyia ama kufanyia driving, umeona, kwa ajili ya kuenjoy Range yake binafsi ambayo ameweza kutoa mpunga wake yeye mwenyewe mfukoni. Amefunguka na kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ameweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kumwezesha kuweza kununua Range kwa kupitia pesa yake yeye mwenyewe ambao ameifanyia kazi na kutolea jasho lake. So this time yuko so happy na anafurahi na maana yake anakwenda kusherehekea katika mfungo huu wa Ramadhani ambayo itakafanyika sikukuu ya kufungua mfungo wa Ramadhani. So maana yake atakuwa anasherehekea pamoja na kufurahia ununuzi wake wa gari yake mpya ya aina ya Range. Umeona? Aha, ni aina ya Range, ni gari kali sana ambayo ameweza kununua Zuchu. So big up sana kwa kuweza kufikia hatua kama hii, hatua kubwa sana kwa wasanii kuweza kumiliki magari aina ya Range. Umeona? Atakuwa ni msanii wa kwanza wa kike kuweza kumiliki Range ndani ya Tanzania hii, umeona, pengine na Afrika ya yes, East Africa, we don't know, labda kwa huko pande za Nigeria na wapi, lakini kwa East Africa atakuwa ni msanii wa kwanza wa kike kuweza kumiliki Range, tofauti na wasanii wengi wa kiume wameweza kumiliki Range kama kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, umeona. By the way, so this time Zuchu ameweza kumiliki Range, so ni big up sana kwa Zuchu kwa juhudi na kila kitu anachokifanya. Yeah, big up sana, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata habari mbalimbali tunaweza kuletea kuhusiana na wasanii wote wa Afrika. Okay.